Katika kipindi hichi ambacho tunasherehekea miaka 62 ya Mapinduzi ya Zanzibar, ifahamike kwamba ofisi imeweza kuimarisha mifumo mbalimbali ya kielektroniki ikiwemo mfumo wa taarifa za watumishi na malipo. Mfumo huu kama tunavyokumbuka, kabla ya mfumo huu tulikuwa na mfumo ambao ulikuwa una taarifa za mishahara tu bila kuwepo kwa taarifa za watumishi. Pia katika mifumo ya kielektroniki tumeweza kuwa na mfumo wa e-office ambao sasa hivi hatuna ulazima kwamba mtumishi aweze kuondoka au kama ule utaratibu wa kizamani tulikuwa na taarishi anaondoka na barua na kupeleka katika taasisi nyingine. Lakini pia katika mifumo, miongoni mwa mifumo ambayo tunasema imerahisisha upatikanaji wa huduma ni Zeni Ajira. Mfumo huu umeweza kuwarahisishia waombaji wa ajira katika taasisi za umma popote pale alipo. Haimlazimu kwamba ni lazima aweze kama ule utaratibu wa kizamani kuondoka sehemu aliyo na kuweza kupeleka maombi yake. Hata ukiwa kijijini una uwezo wa kuomba ajira kupitia mfumo wa Zeni Ajira. Ni rahisi na kila mwananchi anaweza kutumia. Lakini ukiacha mifumo ya kielektroniki, ofisi imeweza kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uwajibikaji na uwazi. Moja kati ya misingi ya utawala bora ni uwajibikaji pamoja na kuwepo kwa uwazi. Tukiangalia katika swala hizi, kwanza katika swala hili, kwanza tumekuwa na uwajibikaji wa viongozi pamoja na kuwa uwazi wa viongozi. Kwa mfano, tumeimarisha Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambazo taarifa za viongozi wote zinakuwepo katika maadili ya Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kwa maana ya kwamba mtumishi, kama tunavyojua kwamba mtumishi wa umma jukumu lake kubwa ni kufanya kazi kwa ajili ya maslahi ya nchi na sio kwa maslahi binafsi. Katika kuimarisha taasisi za umma, ofisi imepiga hatua kubwa sana. Taasisi zote za umma zimekuwa na miundo ya taasisi ambayo inaonyesha kwa namna gani taasisi zitaweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo miundo ya kitaasisi ambayo imeidhinishwa katika taasisi zetu ni kurahisisha, dhamira yake ni kurahisisha namna gani ofisi zitatekeleza majukumu yake na namna gani wananchi ataweza kuwafikia, nini huduma zitaweza kuwafikia wananchi kwa urahisi. Lakini sio hivyo tu, manake pia kuna kuimarika kwa miundo ya kiutumishi. Miundo ya kiutumishi kama tunavyojua kwamba ni scheme of service. Kwa maana hii inampanga mtumishi daraja lake, linamweka wapi alipo. Kabla ya hapo hata maslahi yalikuwa hayategemei kwa mujibu wa miundo ya kiutumishi. Kwa miundo hii imeweza kuturahisishia kwamba kila mtu kujua majukumu yake ni yepi. Na tunapozungumza majukumu ni yepi, tuna dhamira ile ile kwamba kuweza kurahisisha wananchi wanaweza kupata huduma kwa urahisi zaidi.
Sasa hivi kuna skuli nyingi sana zimejengwa za primary na secondary, nyingi sana Unguja na Pemba, huwezi kuzihesabu, ni nyingi tu kwa mara moja tuwezi ukazipata data zake, lakini zipo nyingi sana. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa afya, sasa hivi afya ni tunapata kila mahala afya, kwamba wananchi wanaweza kupata afya, wako vizuri kiafya, na wanapopata matatizo sasa hivi kama tunavyoelewa kwamba kuna hospitali za wilaya na hospitali za mikoa. Ukiangalia kwamba hospitali nyingi zimeenea Unguja na Pemba. Haya yote ni faida za mapinduzi.
Naomba tufanye kazi kwa bidii, nidhamu, heshima ili tuweze kufikia lengo la rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi la kuiletea Zanzibar maendeleo.
Endelee kufanya kazi kwa bidii, uzalendo, uwajibikaji ili kuendelea kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.